Mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club Ismail Aden Rage amesema kuwa watani zao ambao ni klabu ya Young African wanapaswa kupongezwa sana kutokana na soka safi wanalocheza hivi sasa na kupata matokeo mazuri sana kwenye michuano ya kimataifa, lakini wasibweteke. Rage amesema hayo kufuatia matokeo mazuri waliyopata Yanga hapo juzi Februari 24 mwaka 2024 kwa kuifunga CR Belouizdad bao 4-0 pale kwa Mkapa na kutinga hatua ya robo fainali ya CAFCL wakiwa na mchezo mmoja mkononi na kuvunja rekodi yao ya miaka zaidi ya 52 iliyopita kufikia hatua hiyo. Katika kauli yake kuu ameweza kusema hivi mwenyekiti huyo wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club amesema, ninawaona kabisa Young African wakivuka robo fainali, lakini wasibweteke na ushindi walioupata hapo juzi. Hii ndiyo madhaifu ya timu zetu za Tanzania, wakishinda mara moja wanajisahau sana. Mimi Simba Sports Club nimeshampiga Horoya hapa bao 7 kwa Mkapa, nikajisahau kidogo tu nikatolewa. Na hicho ndicho alichoweza kusema mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini aliweza kuendelea kwa kusema hivi, kama waliweza kuingia finali kombe la CAFCC wanaweza kuingia finali pia CAFCL. Hata ukiangalia timu nyingi zilizokuwa zinatawala AFCON ziliondolewa mapema tu. Timu ambazo hazikupewa nafasi ndizo zilizofanya vizuri sababu walijiamini. Hicho ndicho alichoweza kuongezea mwenyekiti huyo wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia hakuishia hapo, alikuja kumalizia na hili hapa akisema, Yanga wakienda kwa kujiamini wanaweza kumfunga Al Ahly pale pale kwao. Kama Simba waliweza, kwa nini Yanga washindwe? Na hicho ndicho alichoweza kukisema mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club ambaye wamuita Ismail Aden Rage. Amesema hivyo kufuatia mchezo ambao wameweza kucheza Young African na CR Belouizdad hapo majuzi pale kwa Mkapa. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hichi alichoweza kukisema mwenyekiti huyu wa zamani wa klabu ya Simba Sport Club? Toa maoni yako hapo chini na sitapita maoni yako kwa kile utakachokiandika. Kwa majina ya Muma Story ambao nakuletea updates za kila siku. Tukutane wakati mwingine hapa hapa katika chaguo lako bora kabisa la michezo kwa maana ya Choice Sport. Ciao.